Goli 3-0, goli ambazo zilifungwa kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili Simba hajafunga goli lolote. Kwako wewe game unaizungumzia vipi game ya leo ya Simba?
Gemu ilikuwa tafu, lakini biashara siku zote inakuwa asubuhi, jioni unahesabu. Ina maana tushafunga kipindi cha kwanza, mechi tumemaliza, jioni tunafanya mahesabu ya tumalize mpira salama, ili mradi tujiandae na mechi nyingine. Ina maana tumeona yaliyotokea Manyara, tumewafunga, lakini goli ikawa hiyo hiyo moja. Mwisho wa siku bahati mbaya tukajifunga, wakasawazisha, mwisho wa siku tukaondoka na machungu. Hivyo basi wachezaji wao wenyewe kwa split yao wanaamua sasa kupambana, wanakutafuta toka kipindi cha kwanza, wanapokufunga zinatosha, basi baadaye wana relax. Lakini pia pamoja na kurelax, ukijikaa vibaya wanakufunga. Kwa hiyo hii ndio furaha yetu.
Na pia nimekuwa kama surprise leo, Elie Mpanzu ni baada ya kutoa assist nyingi sana, lakini leo amefunga. Kwa kweli unamwongelea vipi?
Ndo ameanza kufanya mazuri. Unajua Elie Mpanzu alivyoanza alikuwa anacheza, ikifika kipindi cha pili anatolewa. Umeona anacheza ikifika, lakini sasa hivi kashakaa sawa. Unaona sasa Elie Mpanzu anafanya makubwa. Elie Mpanzu anafungasha watu kwenda mbele. Kwa hiyo ina maana kwa kocha yoyote Elie Mpanzu lazima umpe dakika 90, lakini mzuri anapokuwa na mpira. Kwa hiyo amekuja kukionyesha kitu kwa Simba. Kwa hiyo ukimwangalia mchezaji kama yule ni lazima tu utampata kipindi cha kwanza, na uwezi kumpata timu yoyote zinazocheza ukampata mchezaji kama yule. Kwanza ana kasi, ndio maana nikisema mimi kwamba Elie Mpanzu mmoja wa Simba sawa na Musonda 19 wa Yanga. Ina maana namaanisha huwezi ukamfananisha
Aziz Ki wangapi? Aziz Ki wangapi?
Aziz Ki 6 na nyongeza Hamisa kwa Mpanzu.
Sita.
Elie Mpanzu kibisawala anakimbia huku anapiga mashuti, lakini anakimbia huku anakupiga chenga. Sasa ukimhesabu Aziz Ki yule wa zamani ndo alikuwa wawili, lakini Aziz Ki wa sasa unawapata 6. Kwa sababu apigi Aziz Ki ile anavotani akipiga imepaa, lakini zamani alikuwa akitani akiwila kwenye kwapa zo, lakini sasa hivi dhaifu hali.
Kisugu amesema kwamba Elie Mpanzu ni kama mchezaji bora East Africa pamoja na Afrika Kati. Hii una ukweli wote?
Yuko sahihi, si wewe mwenyewe unamuona, wewe mwenyewe unatamani umuone kutwa anafanya vizuri tu. Simba sasa hivi, yani Simba sasa hivi haina mchezaji mbaya, kila mchezaji mzuri. Mwekezaji wetu toka tulivyokuwa katuona misimu mitatu tunyanyanyasika, mara Jobe, mara Sawadogo, mara nini, akasema narudi. Karudi katia hela kwenye usajili, kaamua kuwafurahisha wana Simba, kwa sababu mwekezaji alikuwa tokea awali alisema mimi nataka hii Simba ikafanane na Al Ahly Zamalek, ndio ikaweke ushindani, sio kukaa kushindana na Ngogwe hapa kila siku. Hapana, tunatakiwa Yanga, sio kukaa kushindana na Yanga sijui Azam.
Ngogwe ni kina nani?
Hataki mwekezaji Mo Dewji. Mo Dewji anataka tukashindane na wale walo complete, wako vizuri kimataifa, ndio hao kina Al Ahly, kina Mamelodi, kina nani. Na kweli sasa hivi unaona tunacho nani, unaona tunashindana. Si umeona robo toka Mo aseme hivyo, misimu 6 mfululizo tumeingia wana Simba. Wenzetu unadhania hawataki, wanataka, lakini hawawezi, wameishia mwaka kundi sasa hivi. Maneno mengi paraka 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 paraka, hakuna kanuni.
Nasema kanuni tu, lakini walikuwa wanasonga mbele.
Kanuni ana pointi ngapi? Hakufika pointi za wale wengine, hakutolewa kwa kanuni. Ponti zake hazikufika kwa wale wengine. Sasa yeye labda ana ponti 7, mwenzako ana ponti 10, umefikaje? Haukufika. Kwa hiyo umetolewa, hauna
Wanajipanga msimu ujao. Wanasema msimu ujao wanaenda mpaka fainali klabu bingwa.
Hizo za nani za zilipendwa hizo mpaka msimu ujao huu vipi? Sisi wakati tunashiriki kipindi kile tunashiriki, wao walikuwa wanasema oh corona, lakini wao wakienda hatua ya kwanza chali, wakienda hatua ya kwanza chali, sisi tunakwenda wakatuambia corona. Kwa hiyo yule ambaye mwenzako anafanya kitu, mpe sifa zake, na wao kusifia hawataki. Kwa hiyo ina maana kinachowakuta ni hicho. Wao wanatakiwa kujifunza kwetu ili wawe kama sisi, ambayo tunaweza kufanya misimu mfululizo mfululizo kwa nguvu ya Mo Dewji.
Baada ya kelele nyingi sana, Chasambi leo amefunga. Ni kama watu wamewaziba midomo hivi.
We unakosea sasa na unanikosea. Chasambi sio anafunga leo. Chasambi, kwa hiyo unataka uniambie Chasambi ana goli moja?
Baada ya kujifunga.
Chasambi sio kwamba leo kafunga. Sasa si ndio mechi inayofuata? Chasambi anafunga kila siku hapa. Lada Chasambi anafunga, ana assist, anafunga. Umesahau Bukoba kule kaingia kipindi cha pili, kapiga assist 2.
Kaingia kipindi cha pili kapiga assist 3, 2 kwa Mukwala, 1 kwa mtu mwingine. Tumefunga. Kwa hiyo Ladack Chasambi anapokuwa uwanjani, kwanza ni kijana, ana umri mdogo lakini ana nguvu, ana spirit ya ajabu. Kwa hiyo ina maana anafanya vizuri. Ndio maana leo umeona wana Simba pamoja na yale kutokea kachangiwa hela, kapu la magoli limepita linakusanya kote. Wenzetu pamoja walisema watamchangia na sisi tukasubiria hawa wenzetu wema, imetokea bahati mbaya. Sawa, wao wanatudhihaki kwamba wanamchangia, tumesubiria, lakini kilichotokea jana kile, kujisemea Mzaramo, kutenda giladi msimulile, hai hai JKT
Maanake nini?
Maanake nini Mzaramo hatuelewi.
Maanake nini?
wamefanya vizuri, wakasimulia kilichotokea JKT haifai. Kwa hiyo kilichotokea kule wamesahau keki, wamesahau hiyo. Pamoja walikuwa na michezo miovu ya utopolo, walikuwa na michezo potofu, walikuwa wanaongea na kipa yule, oh, tutakusajili tutakusajili, siku tatu nyuma, ili mradi tu iwe grisi. Wao waendelee na chawa wao, sio timu hizi zingine. Wao ukiona zile 6, 5 na chawa wao wote walowadhamini ndo chawa wao.
Chao nani? Nani?
Haijawahi kutokea misimu yote mitatu, wale walowadhamini wakapata pointi, haijawahi kutokea.
Lakini na wao wanalalamika mnazicheza mechi zao.
Na wao wacheze zetu.
Sasa Mzaramo tukiangalia
Kama wao wanacheza, sisi tunacheza zao, na wao wacheze zetu, hatuna wasiwasi. Si hata muhindi anakwambia taruka itoke toku bijana. We akichukua yako mtu na we chukua yake. Kwa hiyo na sisi tuko tayari, wao kama tunacheza zao na wao taruka itoke toku bijana.
Mwindi anasemaje hapo?
Mtu akichukua yako na we chukua yake.
Sawa, Mzalamu.
Kwa hiyo sisi tukicheza mechi yake na wao wacheze mechi yetu, tuko radhi.
Mzalamu. Watani wenu leo wanatimiza miaka 90. Una ujumbe gani kwao?
Miaka watajua wenyewe.
90.
Na miaka sio tulizania kwenye mashindano ya kafu wanatimiza misimu 6, kumbe miaka 90 ya umri ndo uzee. Waache wazeeke.
Mimi ni kama ni kumkumbi yangu kama haiji vizuri, inaonekana Ateba ndo mchezaji wa kwanza kabisa Simba kuchora tattoo ya Simba. Kwa kweli labda una neno gani kwa Ateba?
Kwa mchezaji umesema vizuri, kwa mchezaji, lakini ungesema kwa mashabiki.
Kwa mchezaji, yeah, kwa mchezaji.
Dadangu wa Gisimba naye kachola. Yeye ndo wa kwanza. Mimi niliyomuona ni yeye wa kwanza kachola kwenye bega lake.
Hii inaashiria nini kwa mchezaji?
Ni mapenzi, mapenzi na klabu yake. Yaani kaja sehemu sahihi, anajiona mashabiki wapo wanampenda, lakini anavonani wanapenda, viongozi hawana mambo ya mbambamba, ubahiri, sijui kuwaibia hela zao, kuwaongopea ongopea tu na kusajili nusu nusu dusu lote. Si umeona kule sasa hivi hata yule Kangamoko si achezi?
Nani?
Ndo nani Kangamoko?
Ikangamoko sijui nani, Ikangamoko yule Mkongomani
Kangamoko ndo nani?
Yule.
sikasajiliwa yule, anacheza mzigo kaka, wale hatari wale utopolo, wale ukika watu wamemwambia wewe ukigusa tu uwanjani imekula kwako.
Hachezi.
Au.
Kwa nini?